Shule ya msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya sita kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami wenye zaidi ya kilomita 15.8 uko mbioni kukamilika katika halmashauri sita za mkoa wa Njombe kupitia fedha za tozo, fedha za jimbo na mfuko wa barabara kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 7.8 ambazo mpaka kufikia mwezi Septemba mwaka huu zitakuwa zimekamilika. Meneja wa TARURA mkoa wa Njombe Mhandisi Gerard Matindi amesema kuwa lengo la serikali kutengeneza barabara hizo ni kuchochea maendeleo katika jamii na kwamba kwa mwaka wa fedha 2022/23 bado kuna kazi za ujenzi ambazo zipo katika hatua ya manunuzi.
Sasa kwa ujumla wake, kama tutakamilisha hizo barabara zetu zote kuzijenga, maana yake katika kipindi hiki cha miaka miwili mpaka kufikia Septemba tutakuwa tuna jumla ya kilomita 15.81 ambazo ndio zitakuwa zimejengwa kwa zaidi ya bilioni 7.856. Kwa hiyo hali sasa hivi inaturuhusu kuendelea na kazi. Ni kweli kazi nyingi zilisimama kutokana na hali ya mvua, lakini baada ya mvua tu watu wote wamesharudi na sasa hivi wakandarasi wapo barabarani. Kiwango cha barabara zetu ni isizidi tani 10. Sasa akipitisha yale malori makubwa, maana yake hizi barabara zetu hazitadumu. Na wananchi wenyewe pia wakati wa kujenga, nadhani mmeona tulipokuwa tunazungumza juzi kwamba kabla barabara haijakamilika usipitishe nani pikipiki, na ndio maana tumeifunga. Watu wanadhania kwamba sisi tunaifunga kwa makusudi. Hapana, tunaifunga ili tuitengeneze, baadaye wananchi waweze wakaitumia kwa faida yao wao wenyewe. Kwa hiyo nawaomba wananchi wote wahakikishe kwamba hizo barabara ni zetu, wanatunza, na pale itakapoonekana mtu yeyote anafanya kinyume, basi walipo.
Kandarasi anayejenga barabara kwa kiwango cha lami mjini Njombe kutoka kampuni ya wazawa ya GS Constructors amesema kuwa licha ya kufuata vifaa mbali na mkoa wa Njombe, lakini wanahakikisha wanajenga kwa ubora unaohitajika.
Na tuko katika hatua ya mwisho ya kumalizia awamu ya pili ya lami. Ya kwanza kama tunavyoiona tuliposimama, ya pili ndo tunafanya usafi kwa ajili ya kumalizia kwa barabara hii. Ubora upo kwa kiwango kinachotakiwa kwa sababu hata waajiri wanachukua sampuli za matili tunazofanyia kazi, ambayo ina kilomita 3.8, section 4 tofauti. Kuna barabara ya Nazareti ambapo tumesimama hapa, tuna barabara ya Mgendela kule juu, tuna barabara ya Lutilage na barabara ya Mahali. Hizi za Mgendela, Lutilage pamoja na Nazareti ina kilomita moja moja, alafu ya Mahali na mita 800. Na tuko katika hatua ya mwisho ya kumalizia awamu ya pili ya lami. Ya kwanza kama tunavyoiona tuliposimama, ya pili ndo tunafanya usafi kwa ajili ya kumalizia kwa barabara hii.
Kilichobaki ni nini?
Ni mifereji.
Tabaka la pili Ambalo litafuatia hili, alafu baada ya pale ataendelea na mifereji kwa ajili ya kukamilisha sasa barabara inavyotakiwa.
First seal inaitwa tabaka la kwanza la lami, kokoto nene. Sasa kutoka hapo ndio tunakuja kufunika na kokoto nyembamba.
Katika utekelezaji wa miradi hii hapa na simply kote ambako mnatekeleza, kuna changamoto gani katika miradi hii kwa wananchi, na labda kitu gani ambacho mngehitaji kifanyike?
Na kwa wananchi kama wananchi hawana shida. Hawana shida, wanachangamkia sana miradi tunayoitekeleza, kwa maana miradi yote ambayo ni kipaumbele kwa serikali. Shida ni maeneo ya mijini. Mijini unavyoelewa hapa na changamoto za miundombinu, maji, umeme, simu na kadhalika. Kwa hiyo sasa, kwa sababu unakuta ni taasisi mbili tatu tofauti, namna ya kwenda kwa wakati. Ukaenda na watu wa idara ya maji kwa wakati, ukaenda na watu wa umeme kwa wakati, watu wa simu nguzo zao, basi imekuwa changamoto kubwa sana.
Kuhusiana na ajira kwa watu ambao wanazunguka maeneo ambayo mnatekeleza miradi ikoje?
Uitikiaji ni mdogo sana. Mdogo sana kwa sababu unapokwenda sehemu wana shughuli zao, ni kilimo, ni biashara. Kwa hiyo sasa basi tunapata wachache sana watu wa sehemu husika, lakini walio wengi ni lazima kuwachukua sehemu za mbali waje kufanya kazi.
Kuna changamoto yote ya vitendea kazi?
Hapana.
Mmezingatia ubora kwa kiasi gani? Kwa sababu kuna barabara tushawahi kushuhudia zinatengenezwa afu zinaharibika mapema.
Ubora upo kwa kiwango kinachotakiwa, kwa sababu hata waajiri wanachukua sampuli za material tunazofanyia kazi.
Nao baadhi ya wananchi kutoka kata ya Mji Mwema mjini Njombe waliozungumza wameipongeza serikali kwa ujenzi huo.
Hii barabara ilikuwa ni ya vumbi ya makorongo, hata kupita ilikuwa ni shida, lakini kwa mtazamo saizi kwa kweli ni barabara ipo nzuri safi kabisa. Mimi nashukuru kiongozi wetu Samia ambaye anatusaidia kututengenezea barabara hii.
Tozo kweli wakifanya haya ndani ya miaka 5 mbele, nchi kidogo itakuwa imesonga mbele. Maana sio ile ya kutoa mkononi tata bwana, leo unatolea kiasi fulani unachangia serikali, ili kwa mwananchi inakuwa ni ngumu.